Bwana Yesu asifiwe wana YouTube. Kwa majina yangu naitwa Apostle Ben Torome wa kanisa hili ya Realm of Faith hapa katika maeneo ya Narok Town, na pia ninashikilia katika maeneo mbalimbali katika all the Rift Valley, na nikushukuru Mungu kwa sababu ya kwamba it's just remaining 2 days to become the end of this year, na hatuchukulia kama ni jambo la kawaida, ila tu ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuingia ama kuelekea kufikia mwaka mpya wa 2024. Kwa wale wote ambao wako na simu zao ambazo nimewatumia kupitia katika my WhatsApp group, natumai kwamba umeona kuna ujumbe ambao nimetuma pale, na Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Na kwa hivyo tutaomba na hii ya kwamba naweza kuwaletea neno fupi la YouTube asubuhi ya leo, na ili tukabarikiwe. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we thank you and bless your name this morning. Tunakushukuru Bwana, tunasema pokea sifa na heshima na taadhima, maana zote ni zako Bwana, kwa umbali umetutoa na hapo tumefika. Tunasema kwamba wewe ndiye Ebeneza. Asante kwa sababu utatenda Bwana, asante kwa sababu utainuliwa na utatukuzwa milele kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana pia mkombozi wetu, Bwana Mungu, tumeomba na hata pia tunashukuru. Sema amen. Basi watazamaji wangu wa YouTube group, ningependa kuwakaribisha katika neno la asubuhi ya leo kwenye kitabu cha Zaburi 71 na mstari wake wa kwanza hadi pale mstari wake wa tano, na nitasoma kwa uelekevu na ninajua kwamba itakuwa ni baraka kwako. Na neno la Mungu linasema kwamba nimekukimbilia wewe Bwana, nisihaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa wakorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana, tumaini langu tokea ujana wangu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, hii neno la kutukaribisha mwaka mpya na ni ya kwamba tuzidi kuzidi kumkimbilia Bwana, yeye ambaye aliyeumba mbingu na nchi. Biblia inatuambia kwamba Daudi akasema kwamba nimeukimbilia wewe Bwana, ya kwamba nisihaibike milele. Na leo ndio siku ambayo nataka kuambia kwamba wananchi na watu wote wa taifa letu la Kenya na dunia mzima, ya kwamba before we come to the end of this year, hebu kwanza tuanze tumkimbilie Mungu. Hebu kwanza tutafakari juu ya Mungu, yeye ni nani katika maisha yetu, na ili ya kwamba tunapomkimbilia yeye hatutaweza kuaibika. Kuna wengi ambao tunafikiria hali ya kurudisha watoto wetu shule, na wengi ambao tunafikiria mambo mengine about our business, lakini jambo la muhimu sana ni kuweza kujua hali ya kuweza kumkimbilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Daudi akasema kwamba kwa haki yako uniponye, kwa neema yako Bwana ukaniongoze, unitegee sikio lako mwaka wa 2024. Jambo lote ambalo unalolifanya mwaka ambao tunaingia siku ya Jumatatu, let us commit it to our God this morning katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Maana kujikabidhi mbele za Bwana na kuomba neema ya Mungu ya 2024 ili ya kwamba iweze kuwa ni ya baraka katika maisha yako. Atewe Yesu. Na ndiyo sababu kwamba asubuhi ya leo tumeelezwa kwamba tuweze kumkimbilia Bwana ili ya kwamba tusiaibike milele, tusije tukafika mahali katika ujana wetu, katika uzee wetu, ili ya kwamba tuwe watu ambaye wanaomkimbilia Bwana siku zote za maisha yao. Na kwa hivyo kupitia katika neno hili nimekuja ili niwaambie kwamba asubuhi ya leo, preparing the way of the Lord, atayarisheni njia zake Bwana wakati unapoenda kuingia mwaka wa 2024. Wacha neema ya Mungu wetu ikaweza kutosha. Jambo la mwisho nataka kuambia kwamba ni ya kwamba unapoenda kuingia 2024, can you just one minute to be forgive? Praise the name of the Lord.
Hebu tembea katika njia ya utakatifu. Menendo ambayo ulikuwa unatembea nayo 2023, hebu kaibadilishe, badilishe hiyo mwenendo ambayo ulikuwa unatembea nayo, ili ya kwamba 2024 Mungu apate nafasi ya kuweza kutembea pamoja na wewe. Na kwa hivyo mimi langu asubuhi ya leo ni kuambia kwamba wapendwa, tunapojiandaa kwa sababu ya mwaka mpya, ya kwamba kuna kusudio la Mungu wetu, ya kwamba tumefikia kilele cha mwisho wa mwaka huu, and this all is by the grace of God. Today is on 29. Wapendwa, nataka kuambia kwamba sio jambo la kawaida, na ili ya kwamba ukaweza kujua vizuri sana, lazima tunapoenda kuingia mwaka wa 2024 uweze kumjua Mungu vizuri. Know God in characters. Jua Mungu yeye ni nani katika maisha yako. Na nataka kuambia kwamba ukijaribu kuangalia dunia mzima, Mungu wetu ni mmoja pekee, is only one God. Na kwa hivyo lazima uweze kumwelewa Mungu vizuri, yeye ni nani katika maisha yako. Na kwa hivyo ukifanya vile, neema na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako kwa sababu ya kumwelewa Mungu. Mungu awabariki, Mungu awalinde, and happy, I wish you a happy new year, 2024, the year of the God visitation. Praise the name of the Lord. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa Mungu kutembea, na natembelea watu ambaye wako willing, those who are willing for the God visitation. May the Lord bless you in Jesus' mighty name. My name is Apostle Ben Torome, mchungaji wa kanisa hili Ram of Faith of Narok, nikiwaambia wakaaji wote wa Kenya mzima ya kwamba may wish you a happy new year, mwaka ambao tunaingia 2024. Na mpendane. Enyorata iyie tung'ani pookin enyorata. Enyorata naa ketejo ina tung'ani pookin. Enyorata iyie entung'ani naa ketejo Enkai enyorata, enyorata, enyorata. Amu keyiolo Enkai naa tejo Enkai enyorata, enyorata, enyorata tenkarna Olaitoriani Yesu. So may God bless you. Let us meet in another day by the willing of God. My name is Apostle Ben Torome, Realm of Faith, Narok. Thank you. 0727 600 791, and may God bless you in Jesus' name. Hapa Kim's Brief Hotel tunawakaribisha kwa all the function. Christmas tunaandaa, kuna chakula kizuri, mahali pa kulala pazuri, na tunawakaribisha wote. Kwa wote ambao pia wamekuwa wakinisupport katika ministry hii, nasema Mungu awabariki sana. Ulitoa mali yako ukasimama na huduma hii, Bwana na akubariki na Bwana akuonekanie katika jina la Yesu. I bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. I love you all in Jesus' name. Amen.